Kujiuzuru sio jambo la kushangaza. Yeye si mtu wa kwanza kujiuzuru ndani ya historia ya uongozi wa taifa hili. Uongo kweli? Na wako watu wengi ambao wamewahi kushika nafasi kubwa zaidi yake ambao wameshawahi kujiuzuru. Kwa hiyo yeye sio wa kwanza na hatakuwa wa mwisho kujiuzuru ndani ya taifa letu. Vijana hoi. Lakini kinachoshangaza ni jambo moja tu. Barua ile ilikuwa na maeneo kadha wa kadha ambayo aliandika tarehe 13 Julai 2025 na aliweka wazi akiwa na makusudio ya kwamba wote wa Tanzania tupate kuona alichomwandikia bosi wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa elimu ya darasa la saba tu, hahitaji chuo kikuu, yaani elimu ya darasa la saba tu. Unaona huyo mtu amepongoka na maarifa. Uongo kweli? Yaani wewe jambo umemwandikia, sasa kulikuwa na haja gani ya kumwandikia rais au address iende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ndio Tanzania anaizungumzia hii tunaiona sasa hivi, ambao sisi tunakaa tunasikilizana, au kuna nchi nyingine alikuwa anailenga? Bila kujali unaipendaje ama unaichukiaje serikali. Vijana lazima tuwe mabalozi wa kusema ukweli. Vijana we, lazima tuwe mabalozi wa kusema ukweli. Na tutasema ukweli. Ukiwa katika namna ya kupongeza, tutapongeza. Ukiwa kwenye namna ya kukosoa, tutakosoa. Lakini hitaji moja tu na sharti la lazima liwe ni jambo la ukweli. Huu ni uongo. Nchi yenye sifa hizi ina uwezo wa kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa lake. Tusemezane ukweli hapa, ninyi wa vijana. Nchi yenye sifa hizi ina uwezo wa kutenga bilioni 916 kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Nchi yenye sifa hizi ina uwezo wa kuboresha miundombinu ya afya na huduma za kijamii kwa Watanzania. Nchi yenye sifa hizi ina uwezo wa kuboresha na kurekebisha miundombinu ya barabara na usafirishaji. Nchi yenye sifa hizi ambazo kwa kiasi kubwa inaonekana Watanzania wanaonewa, ina uwezo wa kukusanya kodi na kuongeza mapato ya serikali. Mimi na wasiwasi hata hii barua yake ni ChatGPT imemwandikia. AI. Maana sasa hivi AI zinaweza kufanya chochote. Mimi na wasiwasi kwa sababu alisema alikuwa kwenye maombi makubwa na mazito kabla ya kuandika. Na wasiwasi pengine alitega.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.